Bubu, kiziwi, kipofu, wote ni mapenzi ya Mungu. Lakini ndani ya sisi binadamu tunakuwa na imani potofu. Mtu akimuona huyu amerithi, kwenye ukoo wake kuna ulemavu.
Huyu ni Mwalimu Enoch Meas, mwalimu wa shule ya watu wenye uziwi iliyopo Mwanga mkoani Kilimanjaro. Ametumia hadhira hii kueleza mkasa mzima wa maisha yake na kuhamasisha jamii kutokuwabagua na kutowachukulia watu wenye ulemavu kama laana. Ni mkoani Arusha katika sehemu ya utekelezaji wa mradi unaohusiana na utetezi, kupinga ukatili pamoja na kuhamasisha afya ya uzazi salama ukitekelezwa kupitia Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na wadau wengine kutoka Fungamano la Makanisa.
Mradi huu tutakapofanikiwa.
Mradi huu unagusa zaidi kundi la wasichana na wanawake wenye ulemavu. Happiness Raphael ambaye ni katibu wa shirikisho la watu wenye ulemavu mkoani Arusha anasema kupitia kusanyiko hili ambalo linahusisha madaktari, maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa elimu, viongozi wa dini pamoja na wale wa kimila kutoka halmashauri za Arusha DC na Arusha Jiji, ujumbe mahusus ni kuwasaidia watu wenye ulemavu kuzitambua haki zao pamoja na kujenga uwezo watoa huduma kuyatambua mahitaji ya watu wenye ulemavu.
Swala la wanawake na wasichana wenye ulemavu si laana, ni baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu kila mmoja ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na unyanyasaji unaoendelea kwa wanawake na wasichana ni mkubwa. Wakati mwingine hata ushirikishwaji katika vyombo vya maamuzi, mfano kwenye familia, unakuta binti mwenye ulemavu, kikao cha kifamilia kinafanyika, yeye anakuja kupewa matokeo ya kikao, lakini wengine ambao hawana ulemavu wanaitwa na kushirikishwa. Hilo ni jambo ambalo tunaomba jamii ielewe kwamba nao wanaweza kuchangia mada, wanaweza kushauri, wanaweza kuonya na hata kuelekeza. Lakini kuna vyombo katika serikali za mitaa na maeneo mbalimbali, watu wenye ulemavu hasa wanawake na wasichana watakaposhirikishwa, wao ni rahisi kutambua ni changamoto gani walizonazo na kuzisemea kwenye jamii. Na wakati mwingine mtu ambaye ni mhusika wa tatizo anapolisema, nafikiri inakuwa na nguvu zaidi, na hata wale waliofichwa watajitokeza kwa sababu wataona kumbe kuna mwenzetu ambaye anaweza kufanya, kwamba hata yule wa kwangu niliyemficha kumbe anaweza akafanya. Swala la mgonjwa ni la binafsi, ni usiri yangu na daktari. Sasa hakuna mkalimani, inabidi aende na mkalimani. Sasa anapozungumza ile siri yake inaweza ikatapakaa. Kwa hiyo ni swala ambalo pia tunajaribu kulizungumza, uonekane umuhimu wa hata hospitali zetu kuwa na wakalimani, wauguzi wa afya au hata madaktari waone umuhimu wa kupata mafunzo kuhusiana na lugha ya alama ili hawa ndugu zetu waweze kusaidika wanapokwenda. Lakini kuna swala la labda kliniki na nini. Watu wenye ulemavu wakati mwingine wanapokwenda labda kliniki ni mjamzito, unakuta muuguzi wa afya anamuuliza, hivi huyu aliyembebesha huyu mwenye ulemavu mimba, jamani watu wanalaana. Sio laana, ana haki ya kuzaa kama watu wengine.
Kando na mada pamoja na shuhuda mbalimbali ambazo zimetolewa zikilenga kuongeza nguvu katika kupinga ukatili na kuhamasisha uzazi salama kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu, afisa ustawi wa jamii mkoani Arusha Dennis Mgie anasema serikali inafanya kila linalowezekana kushirikiana na wadau katika kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu zinalindwa.
Serikali imefanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashirikishwa, wanajumuishwa, lakini pia wanawezeshwa kiuchumi, na imetoa 2% ya mapato ya halmashauri kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata mikopo hii isiyokuwa na riba. Na kwa mkoa wetu wa Arusha kwa mwaka 2022 tulifanikiwa kutoa jumla ya shilingi milioni 225 na laki 4 kwa watu wenye ulemavu peke yake.
Ambao wamezikopa, lakini pia wamekopeshwa pia mmoja mmoja, tofauti na makundi ya wanawake na vijana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani serikali inaliangalia hili kundi kwa jicho la tofauti. Yaani tumekuwa na vitengo mbalimbali ambavyo vimeanzishwa kwenye mashule yetu kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata huduma, hususani huduma za elimu. Lakini pia kama mkoa tumeweza kuwatambua jumla ya watu wenye ulemavu 11,491 wameweza kutambuliwa, lakini sio kutambuliwa tu, na wengine wameunganishwa na fursa mbalimbali ili tu kuhakikisha wanaweza kupata huduma hizi stahiki.
Huu ni mradi wa miaka 4 ambao ulianza kutekelezwa katika kipindi cha mwezi Oktoba mwaka 2022. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.